Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha na neema zake nyingi, neematul Islam na neema ya kutenda yaliyo mema, kwa sababu kutenda mema, ndugu zangu, ndiyo sababu ya mtu kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sababu ya mtu kuhukumiwa na kuingizwa janna na ukaepushwa na adhabu nar. Na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa unwan ya kalima hii fupi, ndugu zangu Waislamu, tunataka tukumbushaneni juu ya jambo muhimu. Jambo lenyewe ni kutokana na hili ambalo limetukabili, liko mbele yetu, mwezi mtukufu Ramadhan. Mwezi mtukufu Ramadhan una namna ya kupokelewa mwezi kama huu. Vipi tutajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Na kabla sijaanza kuzungumza kuhusu namna gani tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ningependa kukumbusha jambo moja, kwamba leo mwezi huu wapokelewa, lakini wapokelewa vipi? Mwezi huu wapokelewa na mifungo na mambo ya haramu ya mikusanyiko baina ya wanaume na wanawake, ya watu kwenda kujianika katika mifuo za bahari wakiwa uchi, ya watu kwenda kucheza ngoma. Yote haya kwa madai ya kuwa wao wanaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu jamani, wapokelewa na maasi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobeba kheri zote, watakopokelewa namna gani? Mimi nakuuliza swali wewe ndugu yangu unanitazama sahihi. Kwa mfano, yuaja mgeni mtakatifu nyumbani kwako, imma yuaja sheikh wa haram, ama yuaja mufti, ama waja maduat, watu wa kheri, watu wazuri. Vipi utawapokea watu kama hao? Bila shaka utaiandaa nyumba yako vizuri, utaipamba nyumba yako vizuri, utaweka kila kitu kizuri. Hutotaka kwenye nyumba yako kiwe kitaonekaniwa jambo au vitu ambavyo havifai kuonekaniwa na watu kama wale. Hutotaka kuweka masanamu, hautaweka mapicha, na itakapokurubia utaambia kama ni watoto wako wa kike wavae hijabu za kisheria. Utataka ile picha yako iwe na mandhar ambayo itafanana na wageni kama wale. Ndugu zangu Waislamu, huwaje mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi uliobeba baraka, uliobeba neema, uliobeba kheri, uliobeba rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao kumekusanyika ndani yake mazuri yote. Kisha mwezi huu tukaupokea na madisko, manyimbo, maasiya, madhambi. Huwaje ndugu zangu Waislamu tukawa tuko sampuli hiyo? Ndugu zangu, ikiwa huo ni ukumbusho, sasa tuzungumzieni mwezi huu hakika unafaa kupokelewa namna gani na twafaa tujiandae namna gani. Ndugu zangu, Ramadhani zaja na zesha na mabadiliko hakuna. Hatujachunguza, pengine ni kule kuwa hakuna maandalizi. Yataka tuelewe jambo lolote ambalo huwa halina maandalizi haliwezi kufaulu katika maisha yetu ya dunia. Tutapiga mifano ndio tuweze kufahamu. Kwa mfano, mkulima hodari mwenye akili ni yule ambaye hulitayarisha shamba lake kabla msimu wa kusi haujaingia. Atakwenda kulitayarisha shamba lake, alilime, alisafishe, aeke fence, atayarishe kila kitu ili msimu wa mvua ukija Shamba liko tayari ni kupanda na kusubiri wakati wa mavuno. Huyu hawi sawa kabisa na yule ambaye atakaa mpaka kusi imeingia, mvua imeanza kunyesha, ndipo yeye ameanza kuchukua jembe kutaka kwenda kulima. Bila shaka shamba lile halitaweza kutoa mavuno yanayohitajika. Kwa sababu gani? Hakuna matayarisho. Na mwanafunzi mwenye kutaka kufaulu ni lazim awe atajiandaa na masomo yake kwa kufanya mudhakara, kwa kukesha, kwa kusoma, kwa kuuliza na kujiandaa kwamba wakati wowote ukija mtihani yeye yuko tayari. Siku mtihani utakapokuja, akiingia katika ile kaa au holi ya mtihani, ni kuchukua karatasi na kujibu maswali, kwa sababu yeye tayari alikuwa amejiandaa na amejitayarisha. Mwanafunzi huyu hawezi kuwa sawa na yule aliyelala na yule ambaye hakujishughulisha na kusoma mpaka siku ya mtihani, watu waingia kwenye kaa na yeye yuingia akichukua kalamu akiandika. Huyu hawezi kufaulu kwa sababu hana maandalizi. Hata mvuvi pia hodari ni yule ambaye ikiwa kusi imeingia asubiri kaskazi, basi kile kipindi cha kusi atajitayarisha vyema kwa kutengeneza dau lake, kwa kulisafisha, kwa kulipaka rangi na mengineo mengi atayafanya, kwa kununua nyavu zake. Ndio kusi ikitoka tu yuaingia baharini kwenda kutafuta riziki. Huyu pia hawezi kuwa sawa na yule aliyekaa mpaka kusi imetoka, kaskazi imeingia, ndipo yuanza kutayarisha boti lake, lini atakwenda kufanya kazi. Na akienda pia akawa atafaulu, hawezi kuwa kama yule wa mwanzo, sababu hakuwa na maandalizi. Wengi huona maandalizi yafaa kufanywa katika mambo ya kidunia, lakini je dini? Je ibada? Je saum? Je sala? Je haji? Sasa mimi leo nataka kuwaambia ndugu zangu Waislamu, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwelewe ya kwamba maandalizi hayafanywi katika mambo ya kidunia peke yake, bal hata mambo haya ya ibada, ya kujikurubisha kwetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka tufaulu kwenye ibada zetu, lazima tuwe na maandalizi. Nitapiga mfano na ibada kadhaa. Angalieni ibada ya sala. Wawili wamekaa nyumbani, muadhin ameadhin, Allahu akbar, Allahu akbar. Mmoja aliposikiliza adhana tu alielewa kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kila kitu, hakuna kitu kinachofaa sasa hivi kututangulizwa zaidi yake. Kama ni TV ya kazima, kama ni redio akazima. Saa hiyo hiyo akaenda akajitayarisha, akatawadha, akatoka, bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran. Na huku yuenda zake msikitini, akaingia msikitini, akapiga rak'ateni zake, akakaa baina ya adhana mbili, kipindi ambacho dua huwa ni makbul, imma yuwaomba, imma yuwamtaja Mwenyezi Mungu, imma yuwasoma Qur'ani, akisubiri sala. Sala ikikimiwa yuko safu al-awwal, akasimama kwa roho yake na kiwiliwili chake, Allahu akbar, kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu kweli atakuwa sawa na yule ambaye alikaa nyumbani akiangalia TV, labda mpira waendelea, Manchester na Arsenal kama wanavyosema wenyewe, ama yuangalie musalsal, ama yuangalie sinema mpaka imeadhiniwa, aambiwa imeadhiniwa, asema imeadhiniwa sasa, bado dakika 10. Sasa swala yakimiwa ndio yuotoka mambio kwenda msikitini, yuatawadha mbio mpaka sasa yuingia katika sala, huku yuajaribu kumkumbusha na imamu kuwa inna Allah ma'a sabirin, yani nisubiri na mimi nije niwahi rakaa. Hebu niambieni ndugu zangu mtazamaji, nataka uniamulie, watu wawili hawa kweli sala zao zitakuwa sawa? Nani anayetarajiwa kuwa sala yake itakuwa ni sala iliyofaulu? Bila shaka jawabu itakuwa ni yule wa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu sala yake ilikuwa na maandalizi, alijua namna ya kuipokea ile sala, alijua namna ya kujiandaa na ile sala. Ukija kwenye safari ya haji, ndugu zangu, ni wengi wanaofaulu kwa sababu wamejiandaa, na ni wengi wanaofeli kwa sababu hawakujiandaa. Sasa tuje katika ibada hii yetu ya saumu. Saumu yataka maandalizi, maandalizi ya kiroho. Nikisema hivi naona kama wengi waniambia, Sheikh, twajiandaa sisi. Mimi sikatai, nakubali nyinyi mwajiandaa, lakini mwajiandaa na nini? Mwajiandaa na kujaza store vya kula, kama kwamba huu mwezi ni wa watu kula.
Mweka michele, mweka mafuta, mweka maharagwe, mwajiandaa na mengi, mwajiandaa mpaka na ya upuzi pia, ya kununua karata, ya kununua keram, ya kununua gololi, kwa sababu mwaona kama huu mwezi ni wakula na mchezo. Lakini maandalizi ya kikweli ndugu zangu ya mwezi mtukufu Ramadhan ni maandalizi ya kiibada, maandalizi ya kiroho, ya tauba, ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ya kuleta istighfar, ya kusoma ahkamu siyam, ya kujua mambo yenye kuharibu saumu, ya kujua ni mambo gani natakiwa niyafanye, ya kujua sunna za saumu, ya kujua qiyamul layl na sunna zake na mengineo mengi ambao wastahiki wayajue, uyajue. Hayo ndiyo maandalizi yanayotakiwa. Na hakika mwenye kujiandaa kisampuli hii basi atafunga funga ile inayotakiwa. Ipi? Ile ambayo Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Natija ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa tutapokea mwezi huu ndugu zangu kwa mangoma na kuimba na vyakula na mengineo na upuzi, ndipo utaona twafunga Ramadhani zesha, natija haipatikaniwi, hakuna ucha Mungu, kwa sababu hakuna maandalizi bora, hakuna maandalizi mema. Kwa hivyo tufanyeni maandalizi ya kiroho, maandalizi ya kusoma ahkamu za siyam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu huu ni mwezi wa kheri, ni mwezi uliojaa baraka nyingi. Tutakapojiandaa ndugu zangu Waislamu na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bila shaka tutakuwa minal faizin. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, tuwe ni wale watakaokubaliwa ibada zao na saumu zao, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalam.